Polisi jijini Nakuru wanasaka wezi wawili waliovamia duka moja mjini London wakiwa wamejihami na bunduki na baadaye kumpiga risasi mtu mmoja. NTV imepokea picha za CCTV zinazoonyesha matukio yaliyojiri kabla ya mtu mmoja kupigwa risasi na wezi hao waliotoroka na simu na pesa. Anavyoripoti mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge, kisa hicho kinatokea kilomita chache kutoka gereza kuu la Nakuru.
Julai tarehe 6 saa 4 usiku, Patrick Terer, muuzaji wa duka, alikuwa anafunga biashara yake alipopokea mteja mmoja saa 3 na dakika 42.
In the process ya kutaka kufunga, customer mmoja akaingia. Kuingia akataka soda hapo kwa fridge. Sasa nikampe chance ya kutoa soda. So mimi nikakuja kutaka kufunga machine. Ndio hata ikumaliza hata seconds tu hivi nikasikia tu watu wameambia tu lala chini, lala chini.
Sekunde chache baadaye, picha ya CCTV inaonyesha Patrick akitoroka kwa upesi akiwa amefuatwa na watu wawili waliokuwa wamejihami na bastola na bunduki. Wawili hao waliokuwa wamevaa barakoa wanamfuata Patrick. Mmoja anaruka juu ya meza na kuchakura sehemu ya kuweka pesa. Mwingine akisalia amenyoshea bunduki yake kuelekea sehemu alikotorokea Patrick. Baadaye anaonekana akichukua simu ya Patrick na kuiweka mfukoni, huku yule aliyekuwa ameruka ndani ya duka akiondoka na pesa.
So vile nilienda kwa exit, nilikuwa najaribu kuleta commotion at least wasikie. So nikajaribu, unajua sasa mimi sound yangu iko chini. So nikajaribu kushout, but the other side wenye wako kwa hiyo boma ingine walisikia. Ndio moja kukimbia, nasikia alipigwa risasi. Nilisikia tu ta ta.
Mtu mmoja anaishi katika nyumba inayopakana na duka hili alipigwa risasi mguuni alipoondoka kuona ni kipi kilichokuwa kinaendelea.
Alishutiwa hapa, but walisimama huko wakishoot kuja hapa juu. Saa ganda la risasi ilibaki huko chini.
Hii sio mara ya kwanza kwa mwanabiashara huyu kuvamiwa na watu waliojihami na bunduki katika eneo hili hili la London.
2017 walikuja the same same mzee, sasa ilikuwa mzee na kijana. So this time ilikuwa kijana na kijana. Nikiangalia macho hao walikuwa vijana. Ukiona mtu anaruka hapa hapa juu kwa counter, huyo ni mtu alikuwa ako sawa.
Tukio hili limemwacha Patrick na uoga si haba.
Sasa kama saa hii nasikia tu siko sawa. Mtu akitoa tu koti tu hivi na yani nashtuka tu. Imekuwa tricky kwa sababu kama wanaweza manage kukuja kwa shop kadogo kama haka, so na imagine kubwa itakuwaje.
Isitoshe, eneo la mkasa liko umbali wa kilomita 1.2 na jela kuu ya Nakuru. Kisa hicho kilifanyika chini ya mita 50 na ofisi za Central Rift Valley Water Works Development Agency, ofisi zinazolindwa na maafisa waliojihami wa AP. Kisa hiki kimewaacha wanabiashara na hofu.
Kama mimi na huyo jirani tunafunganga saa 4. Saa hata imebidi hata time ya kufunga to change, to limit customer juu saa huwezi uzia kila mtu, na hata saa imetuogopesha kufanya hata M-Pesa.
So tunaomba kwa serikali watusaidie angalau, kwa maana hata na wao wale askari ambao wako pale they are not safe, kwa sababu kama wanakuja na bunduki.
Kamanda wa polisi wa Nakuru Samuel Ndanyi ameeleza kuwa polisi wanaendeleza uchunguzi wao. Ruth Sarmui Chesenge, NTV katika kaunti ya Nakuru.